Oh, yeah.
Kwa majina naitwa Salvina Dietrich Mamboleo, ni mwanafunzi wa Sokoine University, master student. Niko hapa I mean, nafanya utafiti ambayo inahusu mambo ya mwani. Tuko hapa tunawalisha samaki mwani, na kwa hapa tumelenga haswa kuongeza idadi ya samaki kwenye mabwawa, lakini pia kwenye system tofauti tofauti. Kwa hapa nje mnaona hivi, lakini ndani tuna system nyingine tofauti na hii ambayo ni ya mzunguko wa maji inaitwa RAS popularly. So tunawalisha samaki mwani. Ndani tumeanza mini experiment ambayo tumetofautisha mwani tofauti tofauti, kuna red na brown seaweed. Tunawalisha samaki kwenye nutrition level tofauti, lakini pia tumeziferment na nyingine hatujaziferment. Lengo la sisi kuziferment ni kwamba hizi ni plants ambazo zina cellulose ambazo sio rahisi kuwa digested. Kwa hiyo tumeziferment ili ziwe rahisi kuwa digested kwa samaki. Henceforth huku nje tumeweka stocking density tofauti, tuone jinsi gani zile seaweed zitaweza kuwasaidia samaki. Why seaweed? Seaweed au mwani kwa Kiswahili tunasema zina micronutrients, zina vitamins, vitamin E na vitamin C ambazo ni nzuri kwenye cell ya samaki, lakini pia kuwakinga na magonjwa mbalimbali kwenye bwawa. Kuwaweka samaki kwenye stocking density tofauti au idadi tofauti. Kwa mfano huku tumeweka kuna ambazo wako 16 per meter square, kuna ambao wako 32 per meter square na 48 per meter square. Hapo unaona jinsi gani tumeweza kujitahidi kuongeza ile idadi ya samaki from kawaida, maana kawaida ni 16 kwa haya matenki, lakini sisi tumeenda ku raise mpaka 48. Kwa hiyo tunawalisha mwani ili kupunguza ile stress ya samaki ambao wapo kwenye 48 per meter square, kwa sababu obvious wakiwa wengi kwenye bwawa kama hili au kwenye bwawa au kwenye tanks kama hizi wanapata stress na wanaweza wakapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kuwapa mwani ili kuweza kupunguza hiyo. Kwa utafiti huu unahusiana na kuwapa chakula samaki ya mwani ili kuongeza idadi ya samaki kwenye ufugaji, aidha kwenye mabwawa, kwenye system za RAS, kwenye system za cages, ili tuweze kuongeza idadi ya samaki, kwani uhitaji wa samaki umekuwa ni mkubwa zaidi ya za zamani na tunaelekea utakuwa ni mkubwa zaidi. Henceforth hivyo, ningependa kushukuru serikali kwa kutuwekea miundombinu na elimu bora, kwani imeweza kutusaidia. Mimi personally imenisaidia, nimeweza kujifunza ufugaji wa samaki, nimeweza kujifunza kutengeneza chakula cha samaki, sio chakula cha samaki tu, in general chakula cha mifugo. Kwa hiyo natoka hapa najua kabisa mimi nikiwa na kiwango fulani cha hela naweza nikafanya 1 2 3, especially kwenye mambo ya chakula, kwenye mambo ya ufugaji.